Yes, niko na Patra OG, miongoni mwa kina dada pia ambao ni wanatasnia wa sanaa. Ni mwigizaji, si ndio Patra?
Ndio.
Unaendeleaje?
Niko poa tu.
Uko fresh?
Yeah.
Unapendaga hii style ya kuvaa hivi sana. Kwa nini wewe unapenda kudrip hivi?
Ah, ni kitu tu ambacho nakipenda. Yeah.
Okay. Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Safi kabisa.
Yeah.
Umependeza sana. Kwa mara ya kwanza nimeona binti amependeza na dera.
Ah, wanadanganya.
Nakudanganya hivi.
Amna, kawaida tu. Yeah.
Okay, uko natural sana na huwa napenda sana naonaga unapendaga sana kuwa hivyo, hutaki kuwa na mambo mengi. Nini ambacho kinakufanya wewe kupenda kuwa namna ulivyoumbika, hutaki kuongeza ongeza vitu vingi sana?
Kwa sababu sitaki kujiedit sana. Ikitokea mtu anataka kuona live akasema ndio yule mdada ambaye nilimuona kule mtandaoni ndio wewe. Kwa hiyo ndio maana napenda kujiweka the way nilivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna tofauti gani ya Patra wa mitandaoni na Patra huyu wa OG ukikutana naye mtaani?
Kwenye maisha ya kawaida mimi ni mpole sana, lakini wengine wakiniona mtandaoni wanajua ndio mdada ambaye ni mcharuko, lakini sipo hivyo.
Okay. Kwa nini unapenda kuwa mcharuko kwenye mitandao?
Ah, kazi ndio inaruhusu hivyo. Mimi hata ukiniambia nicheze chizi nacheza, jambazi nacheza. Ah.
Unaweza kuact kama jambazi?
Naweza.
Unawezaje? Unawezaje?
Yaani mimi hadi utomboy nacheza, tena nacheza vizuri kuliko hata karata za kawaida.
Kweli. Ulishawahi kuishi na matomboi? Umewahi kukaa na kwenye mitikasi za majambazi au vipi?
Amna, yani zamani hapo nilikuwa napenda sana kuvaa kiume. Yaani sio zamani, yani sasa hivi ndo naanza kubadilika kidogo, lakini nilikuwa napenda sana ile maisha ya kitomboy nini. Yaani hivyo nilikuwa napenda sana kuvaa nguo za kiume mpaka zangu kaanza kunisema ni Patra badilika nini. Kwa hivyo.
Okay. Patra, una mahusiano?
Hapana, sina mahusiano.
Kwa nini?
Ah, wanaume sasa hivi waongo sana. Japo kwa nasema sio wanawake waongo, lakini wanaume nao wamezidi kuwa waongo.
Wanaume wanazidi wanawake?
Ya, wanaume siku hizi wamekuwa mafundi wa uongo.
Kwa nini?
Ah, mwanamume anaweza kukufuata hapa akakuigizia, yani anakupenda, akakutreat kwa kila kitu. Lakini akishakutumia tu humuoni tena.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba haupo kwenye mahusiano kwa sababu wanaume wengi ni waongo?
Ndio, ishanitokea mara nyingi sana kuta mwanamume anakuapproach karibu ni miezi 3 au 5 anakufuatilia tu, lakini ukishakutana naye tu humuoni. Kwa nini sasa? Kama nitulie zangu tu nifanye maisha mengine.
Sasa utajuaje unampata mwanaume ambaye ni mwanaume wa halali kwako?
Kwa sasa na focus kwenye kazi, lakini itaweza katokea kwa mbele ya safari, kwa sababu mimi sio Anis, ni mwanamke ambaye amekamilika na hisia. Kwa hiyo ikija kutokea hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi niko mwenyewe.
Lakini ushaishi na ushajua mambo, unawezaje kuishi mwenyewe sasa?
Mimi naweza.
Unawezaje?
Kukaa mwenyewe? Niko vizuri sana kwenye hilo. Nilishawahi kukaga karibia miaka 2. Kwa mtu anaweza kauchukulia kama ninaongopa, lakini nishakaa miaka 2 na hisi. Kama sio miaka 2 na nusu, sipo kwenye mahusiano. Mpaka kaniambia mimi tomboy nini. Ishatokea hizo skendo nyingi sana, lakini hamna.
Okay. Kwani hivi mtu mwanamke akiwa tomboy ina maana anakuwa hana hisia au vipi?
Ah, anakuwa sio ile anasema wanasagana, lakini mimi nilikuwa sina hiyo tabia.
Ulikuwa
Ah, nilikuwa sina hiyo tabia.
Okay. Kwa sasa hivi vijana wanaokuja DM na wengine wanaokufuata live kuku approach, wewe ni majibu gani ambayo unakuwa ukiwapa?
Ah, kwani mara chache sana kuwa najibu DM. Na pia labda nakuwa naangalia ba huyu mtu kama labda kwenye business, naambia kwenye kibiashara au mambo mengine, akiniambia kuna mambo mengine naambia mwanangu kausha, nimemaliza.
Kwa nini umwambie kausha?
Ah, so basi tu. Naambia tu hapana.
Lakini unajua wewe ni mrembo.
Ah, mimi sijui, lakini najua niko kawaida tu kama wanawake wengine.
Sasa na unajua mwanamke yote ndio mwanaume anakuwa anahitaji kuwa naye.
Sijakuelewa.
Unajua kwamba kila mwanamke ambaye ndo ana sifa za ukike, kuna mwanaume au kuna wanaume ambao wanahitaji kuwa naye.
Ah, wengi wanakuwa ni waongo. Yaani wanaume sasa wamekuwa ni waongo. Yaani hiyo ni iko lili kabisa.
Sasa utajuaje mwanaume ni mkweli? Yaani hiyo ndo nataka nijue. Yaani hata hivyo unavyosema kwamba nataka nikae mwaka sipo kwenye mahusiano, labda mbeleni. Huko mbeleni utakujaje kumgundua mkweli?
Ai, hiyo ni changamoto, lakini itafikia tu tamati na mimi nitaamua tu nipate mwenzangu, maisha mengine yaendelee. Lakini kwa sasa nimeona ni focus na kazi.
Okay.
Yeah.
Bia unakunywa?
Hapana, situmii kilevi chochote.
Sigara?
Hapana.
Unapenda ngoma?
Hapana.
Sasa kilevi chako ni nini, yani starehe yako?
Ah, mimi napenda sana muziki.
Ni kitu ambacho nakipenda sana hata nikiwa nyumbani, yani majirani zangu nahisi wanapata taabu sana.
Unapenda mziki kusikiliza au kuimba?
Kusikiliza, napenda kusikiliza muziki zena, afu napenda kucheza sana simu yangu. Yaani mimi simu yangu ndo kama mwanamume wangu. Yaani nikishinda na simu siku moja na nikaumwa.
Msije kuwa nyinyi ndo mnasema mnatongozana na AI. ChatGPT huko mnaongea nayo kama mtu na mpenzi wake kutwa nzima.
Hamna. Yeah.
Hivi sasa hivi hapa Bongo haujawahi hata kwenye pitapita mitandaoni ukakutana na mwanaume ukashtuka wewe mwenyewe roho ikawa kwatu ukasema da, huyu natamani angekuwa wangu.
Kumtamani mwanamume. Naweza tu nikamsifia mkaka ni handsome, lakini kusema naweza nikadate naye. Hamna.
Kwa haraka haraka hivi Bongo unaona mwanaume gani ndo handsome zaidi?
Bongo. Changamoto. Naona kawaida tu.
Lazima atakuwepo mmoja huko mitandaoni unavyopitaga master wetu si unajua, ambao unamuonaga sasa hivi kwamba Bongo huyu ndo handsome kuliko, yani huyu hakuna wa kumpindua kwa sasa.
Mimi ni msanii ambaye namkubali lakini sio kimapenzi, ni ya Alikiba.
Alikiba.
Nampenda the way alivyo, hana mambo mengi, yani huwezi kumkuta na micheni cheni nini nini. Yani anavaa simple yani na anapendeza. Kwa hiyo nampenda yani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hata hupendi vijana wale ambao kijana akija kukutongoza awe amepiga micheni, hereni na nini?
Hapana, simpendi mtu wa design hiyo. Mimi ni violin au mwanamume wa violin, sasa tunatofautiana nini? Yeah.
Napenda wanaume ambao amekomaa sura.
Hamna, nampenda tu mwanamume ambaye yuko yani anavaa yuko simple hata kama ananyoa yani hivyo, yani sio maeleni manini, yani ya kazi gani? Tu tunagombania na mafuta ndani. Yaani nakimbilia lotion na mimi nakimbilia lotion. Hapana.
Upendi.
Hapana, sipendi.
Okay, umewatuhumu wanaume kwamba kwa sasa hivi ndio ambao wanaongoza kwamba wao ni waongo sana kuliko wanawake. Hiyo point yako ni vigezo vipi ambavyo au ni utafiti gani uliofanya ukakupa majibu ya kwamba kwa sasa wanaume ndio wanaongoza kwenye uongo, kwenye mahusiano au kwenye mapenzi kuliko wanawake?
Kwa sababu ishawahi kunikuta na so mara moja au mara mbili. Ishawahi kunitokea sana, unakuta labda una date na mwanamume, unakuta shoga yako amposti my husband to be. He? Tena vipi tena wewe shemeji? Ndio shemeji yangu.
Ishawahi kutokea?
Ishanitokea hiyo. Tena sio mara moja wala mara tatu ishanitokea.
Tatu.
Yeah.
Boyfriend wako unashangaa rafiki yako kamposti kwenye.
Mwingine tena rafiki yangu ananiambia, rafiki yangu anataka kuchukua nyumbani na shemeji yako na kupitia na gari tena tukazuri. Nikamwambia okay. Baadaye salio kwenye simu yake likaisha. Kwa hiyo akachukua simu ya huyo mwanamume akanipigia mimi. Sasa alivyonipigia, mbona ile namba ninayo? Nikamwambia mbona hii namba ninayo wewe huko? Afu naenda ananiambia namba ya shemeji yako. Mimi nikatulia tu kimya, nikamwambia basi poa. Kwa hiyo lori nikaenda hadi pale. Kufika namkuta mwanamume wangu.
Wewe unapenda hela.
Mimi? Hapana, mimi kwa mwanamume ambaye nampenda, afu mimi ni chizi sana. Nikimpenda mtu ni chizi sana.
Kweli?
Ndio maana nakuwa naogopa sana kuingia kwenye mahusiano kiholela. So mimi yani siwezagi kuingia nusu, mimi naingiaga mazima yani.
Du.
Yaani mimi ningekupenda ni ujue sasa Patra amenipenda. Ah, we enjoy tu.
Kweli?
Yeah.
Unaendaga ghetto hata bila kuaga.
Yaani mimi nakuwa chizi kweli, nakuwa afu niko nimenyooka sana kwenye mahusiano nikiwa.
Wewe ukipenda nauli unaomba au unaenda tu na nauli yako?
Aya, inategemea na kama nayo naenda, lakini yeye kama mwanamume ni wajibu wake kunitumia nauli hivyo, mwanamke kwa kesha anapendeza, sababu alivyonikuta nilikuta anapendeza. Ndio maana yeye akanipenda. Kwa hiyo anatakiwa aendeleze kile alichokikuta.
Lakini ushawahi kwenda ghetto kwa nauli yako?
Nauli yangu, sikumbuki, lakini mimi ni mbaili sana kwa kweli.
Okay.
Yeah, ni mbaili sana kutumia nauli yangu kwenda sehemu. Ni mbaili.
Wanaume wanalalamika siku hizi kwamba mabinti mnapenda hela sana. Unaonaje? Wana pointi ya kusikilizwa au wapuuzwe?
Mimi naona kama wamechanganyikiwa kwa sababu wewe ukimfuata mwanamke unamkuta mwanamke amependeza, anajihudumia, yuko vizuri kama hivyo amesuka nywele za 200,000 au 100,000, unakuja unamapproach, unakuwa na wewe. Alafu hutaki kumpa hela, unategemea hela anapata wapi? Kama wewe mwanamume wake hutaki kumhudumia. Wewe ulimkuta amependeza, basi kama unataka hutaki mwanamke mwenye mambo mengi, wapo. Kachukue machokora wapo wewe ambao wanawake wapo hapo ambao hawajipendi, michunusu usoni kibao utako. Unamtaka mwanamke anayopaka mafuta ya 100,000 alafu wewe hutaki kutoa hela, unategemea nini brother? Katafute basi wao ambao wanajua wanaendana na size yako wewe.
Patra, unapaka mafuta laki moja.
Hapana, sio mwongo.
Mafuta yako ya shilingi ngapi?
Mimi napaka mafuta yangu mimi ya 30,000, lakini mimi hata mafuta nikiishiwa hata mafuta ya nazi mimi napaka.
Okay.
Yeah, mafuta ya nazi hata bibi kia anapaka, mimi sichaguagi.
Wewe ni dini gani?
Mimi Mkristo.
Kweli?
Yeah.
Au sheria mume wako mke mmoja?
Yeah, mke mmoja. Ah, mimi na wivu sana.
Okay.
Taua.
Mpe ujumbe mmoja mume wako ajaye huko aliko.
Yeah. Akija kwangu tu ajue Patra ni mwanamke ambaye amenyoka. Kama akija kwangu aingie kwa miguu yote miwili. So sio na mambo mengi. Na mimi nitampenda.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru.
Ah, shukrani.